Taarifa ya maendeleo ya ujenzi wa kiwanda cha kati cha kuchakata na kufungasha mazao yatokanayo na nyuki. Kwa utangulizi, kutokana na azimio ambalo lilitolewa katika mkutano au kongamano lililofanyika mkoani Tabora, kongamano la uwekezaji mwaka 2018 mwezi Novemba, iliazimiwa kwamba halmashauri ya wilaya ya Sikonge iweze kujenga kiwanda cha kuchakata mazao ya kufungasha mazao ya nyuki. Na mwaka 2019 2020 halmashauri ya wilaya ya Sikonge iliweza kupata au kufanya makubaliano na mfuko wa misitu Tanzania mnamo tarehe 30 mwezi wa 5 kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda cha kati cha kufungasha mazao ya nyuki chenye thamani ya shilingi milioni 757,585,290, ikiwa kati ya fedha hizi shilingi milioni 719,706 na shilingi 25 na senti 50 ni fedha ambayo ni mchango kutoka mfuko wa misitu Tanzania, na fedha shilingi milioni 37,879,264 na senti 50 ni fedha ambayo ni mchango kutoka mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Sikonge. Lakini mnamo tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2020 halmashauri iliweza kupokea jumla ya shilingi milioni 462,537,843 na senti 50 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la kiwanda cha kati cha kuchakata na kufungasha mazao ya nyuki kutoka mfuko wa misitu Tanzania. Na hadi sasa tunapoongea, halmashauri imechangia jumla ya shilingi milioni 7,839,000 kwa ajili ya shughuli za usimamizi pamoja na ufuatiliaji wa vifaa. Hadi sasa utekelezaji wa mradi ulipofikia, kazi zilizokwisha kufanyika ni kusafisha eneo, ujenzi wa msingi pamoja na umwagaji wa jamvi, ujenzi wa boma pamoja na umwagaji wa zege kwa ajili ya nguzo ambazo ni nguzo za wima za awali pamoja na nguzo mlalo, kujenga magebo, upauaji ama uwezekaji, upachikaji wa grili za madirisha, upachikaji wa fremu za milango, upachikaji wa bomba za umeme awamu ya kwanza na ujenzi wa ngazi za lampu. Kazi zinazoendelea kufanyika ni kupiga lipu ya ndani na nje na kupiga dari, ambapo kazi ya blundering inaendelea kufanyika na kufunga dari. Hadi sasa tumetumia jumla ya milioni 342,863,843 na senti 50, ikiwa kati ya fedha hizi jumla ya shilingi 335 shilingi 24,843 na senti 50 ni fedha kutoka mfuko wa misitu Tanzania na shilingi milioni 7,839,000 ni fedha kutoka mapato ya ndani ya halmashauri. Mradi huu ulitakiwa ukamilike mwezi Oktoba mwaka 2020, lakini haukuweza kukamilika kwa muda huo kutokana na changamoto. Kwanza, fedha tulizipokea mwishoni mwa mwaka wa fedha wa 19 na 20, hivyo hatukuweza kuanza kufanya matumizi kwa wakati kulingana na mkataba jinsi ulivyokuwa unaonesha. Hivyo ikatulazimu kuanza ujenzi tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2020, na tulitaraji kukamilisha ujenzi huu mwezi wa kwanza tarehe 5, lakini hata hivyo hatukuweza kukamilisha kwa huo muda kutokana na changamoto ambazo ikiwa ni pamoja na maongezeko ya kazi. Ukiangalia ramani namna inavyoonyesha na kazi zilizoongezeka utakuta ndio maana tumefikia hatua mpaka dakika hii hatujaweza kukamilisha, kwa sababu tulitaraji baadhi ya kazi ambazo tuliweza kufanya kazi ambazo hazikuwa kwenye mkataba. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa, lakini tunataraji mpaka huu mwishoni mwa huu mwezi Machi kazi ya ujenzi itakuwa imekwisha kukamilika. Kwa kuhitimisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi CCM kwa ajili ya kutupatia fedha za ujenzi wa kiwanda cha kati cha kuchakata mazao ya nyuki, kwani kiwanda hiki kitakuwa na manufaa makubwa kwa serikali, kwa wananchi, lakini pamoja na kwa wafugaji wa nyuki walioko ndani ya wilaya ya Sikonge.
Mmekwisha kubaliana nani atakuwa mmiliki wa kuendesha hiki kiwanda kati ya wafugaji, halmashauri na serikali kuu?
Kwanza, mmiliki wa kiwanda ni halmashauri, isipokuwa uendeshaji utaendeshwa kwa utaratibu wa special purpose vehicle. Kwa hiyo kuna kampuni ambayo itaajiriwa kwa ajili ya na itaajiri watu kwa niaba ya halmashauri, na ndio itakuwa utaratibu.
Wetu wa asali Sikonge ni kiasi gani?
Naitwa Edward Mwamotela, afisa mipango wilaya ya Sikonge. Uzalishaji kwa sasa ni kati ya tani 500 mpaka tani 2000 kwa mwaka, lakini potential ya uzalishaji wa asali Sikonge ni tani 6,000 kwa mwaka. Lakini kwa hiyo uzalishaji bado hatujafikia ile potential ambayo tunatakiwa kuzalisha.
Ndio hoja hili. Sasa yapo ambayo naomba niwatoe kama ushauri kwa niaba ya kamati ya siasa ya mkoa. La kwanza mmeisha lisema kwenye taarifa yenu ni kuimarisha vyama vyetu vya msingi vya wafuga nyuki. Na mimi nawaomba mviimarishe katika mambo matatu. Kwanza, mviimarishe vyenyewe kiuongozi, lakini mviimarishe vyenyewe kiuchumi, lakini mviimarishe wenyewe kibiashara. Kwa sababu mnaweza kufanya tu mkao na uongozi lakini hamkujiandaa kibiashara. Kwa sababu gani? Nyinyi mtakuwa na mashindano. Kutakuwa na mashindano ya kiwanda na wanunuzi binafsi. Kama wafugaji wetu hatukuwaelekeza mazao yetu yote ya nyuki yanapozalishwa yapelekwe kwenye vyama vya msingi, maana yake mnaweza nyinyi kufungua msimu, kumbe wa nchi jirani wameisha kwenda Kitunda, wameshanunua asali yote. Kwa lazima tuwaelekeze na tuwaelimishe wanakulima wetu, warina asali wetu, wapeleke asali yao kwenye vyama vyao vya msingi. Kwa hiyo kazi ya kwanza mkurugenzi ni kuviimarisha hivi vyama. Lakini la pili, kuviimarisha kiuchumi ni kujenga imani. Historia ya ufugaji na huku ipo na mimi naifahamu kwamba walikuwa na chama chao cha Tabora Beekeepers Society, ni Tabora Beekeepers Cooperative Primary Society. Ukienda Kisanga, ukienda Mibono, utakutana na hoja kwamba hatujalipwa asali yetu. Wana asali ya miaka ya nyuma, nafikiri kama mkuja ipata utakuja ipata. Wanadai kiasi tu kingi, na sisi kwenye kamati tulishaishauri serikali na nafikiri mwezi huu tutakuja kufuatia pale. Lakini ninachotaka kusema ni kurudisha imani. Ndio maana nikasema vyama vyetu vijengwe kiuchumi ili wale walina asali wakubali kwa imani yao kuleta tena asali yao kwenye vyama vya msingi vyetu vile. Na niliposema tuviimarishe kiuchumi kwa sababu ni hoja yangu ni kwamba hivi vyama viwe vina uwezo wa kukopa, kuwapa wakulima wao advance au malipo ya awali kwa asali. Isichukuliwe tu asali bure kama ilivyochukuliwa wakati ule wa Tabora Beekeepers. Wachukuliwe asali, lakini wao wakulima walipwe kiasi kidogo ambacho itakuwa dhamana kabla wakati inasubiri kuchakatwa. Ndio maana nilikuwa nauliza nani atasimamia swala hili, kwa sababu kuna faida inayopatikana. Itakuwa faida ya halmashauri, itakuwa faida ya serikali kuu au faida ya mkulima. Lengo la serikali ile faida imwendee mfuga nyuki. Ndio lengo la serikali, kwamba faida ile itakayopatikana kwenye kiwanda hiki imwendee mfuga nyuki kule chini. Sasa mfuga nyuki ni lazima naye achangie mali yake kuleta kwenye chama. Kwa hiyo mimi ni kwa ushauri wangu, wakati kiwanda kinaendelea kujengwa, tuendelee kuviimarisha vyama vyetu vya msingi, viaminike, viweze kukopesheka. Lakini vile vile wanachama wajenge imani, kwa sababu hakuna njia nzuri ya kukusanya mazao yetu ya kilimo kama kupitia ushirika. Hakuna njia ya mkato. Lakini tukisema na sisi tutapeleka kambi Kitunda, tutapeleka Kiloli, tutapeleka Isubangala, tukashindane na Wakenya na Wanyarwanda wanaonunua asali, itakuwa sawa sana.
Focus yetu iwe ni kujenga uwezo kwa hivi vikundi vilivyokuwepo, kwa maana ya kuwa na uelewa mzuri, lakini hiyo ujenzi wa uwezo usiishie kwenye kuwa na uelewa. Tunataka tuwawezeshe pia rasilimali, resources. Na mimi nina uhakika katika eneo la nyuki wa watu wenye interest na wenye uwezo wa kifedha ni wengi sana. Juzi juzi nilikuwa naongea na mkurugenzi mkuu wa Benki ya Kilimo Tanzania, Jafet, akanihakikishia kwamba wanazo fedha nyingi sana za kuwekeza kwenye mizinga ya nyuki ya kisasa. Kwa hiyo kama tutakuwa na vikundi ambavyo tumeviorganize vizuri, fedha ziko na tutatengeneza asali ya kutosha, na labda tutahitaji viwanda vingine zaidi. Ukizingatia asilimia kubwa kwa mfano ya Sikonge ni pori, almost 95% ya Sikonge ni pori. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana ya kufanya uchumi wa asali kuwa mkubwa sana na kusaidia pato la mkoa na pia pato letu la taifa. Kwa mimi nitumie pia fursa hii kuwaomba Watanzania kokote kule waliko, waone kwamba mkoa wa Tabora tuna fursa nyingi sana za kuwekeza.
Barabara sasa hivi ni nzuri, maji ya uhakika tunayo, umeme upo, lakini hata airport yetu ni nzuri sasa hivi. Kwa hiyo tuwaombe wawekezaji waje wawekeze katika mkoa wetu. Maeneo tunayo, tumekwisha yaandaa na tutakuwa tunawapatia bure. Mathalan katika wilaya hii tumekwisha pima eneo hapa kubwa kwa ajili ya uwekezaji, wakija tutawapatia maeneo bure. Kwa hiyo waje wawekeze, na fursa hii ipo katika mkoa wetu wa Tabora. Kwa hiyo ilikuwa ni rai yangu pia kwa Watanzania kuja kuwekeza katika mkoa wa Tabora. Umebadilika sana ukilinganisha na miaka iliyopita. Sasa hivi ni mkoa wa kisasa, ni mkoa wa kutiliwa mfano kwa taifa la Tanzania. Waje wawekeze, tuijenge Tabora.
Magani kiboko. CCM kiboko yao.